Na mtazamaji, tupo pale ambao umeweza kutusubiri Jumamosi iliyopita. Niko na Benjamin Zulu hapa studioni, lakini kule Mombasa niko na Bi Msafwari na kule Tanzania Dar es Salaam niko naye Miriam Migomba. Na kwa sasa hivi nafikiri kwamba ulifuatilia kwa makini Jumamosi iliyopita, tulifika mahali kwako Miriam anayazungumza mengi na baadaye tukasema tutaishia hapo, tutaanzia mahali pengine kuangalia ni vijisababu vipi ambavyo vinaweza kufanya mtu akasema imeisha na ni vipi ambavyo huwa ni visababu ambavyo havina maana licha ya kwamba pia vinachangia watu kuachana. Labda pengine leo tutakwenda kwa kifupi ndio kila mtu apate nafasi ya kuchangia. Tuanzie pale ambao Miriam uliachia. Miriam.
Mimi nilikuwa nazungumza kwamba yani, unajua mtu kabla hajaolewa ama hajaoa na tayari ameshapata mwenza, anaweka matarajio makubwa sana, na matarajio anayoyaweka pale, haweki matarajio ambayo kwamba hatokosa, anaweka matarajio ya kupata. Sasa anapoingia ndani, yani aliyokuwa akiyatarajia anaona mbona sio. Sasa anashindwa kupata uvumilivu, kwa sababu uvumilivu pia kunahitaji umri na pia kunahitaji tayari kwamba huyu mtu alishajengwa kwamba ukiingia kwenye ndoa, ndoa sio yale unayoyatarajia. Kwa sababu unaweza kuingia kwenye ndoa siku hiyo hiyo ukapigana na mumeo ama ukapigana na mkeo, lakini mtu anaingia kwenye ndoa hatarajii hicho kitu. Lakini unaweza kuingia kwenye ndoa wakati mwingine ama mke ama mume, yani yeye alikuwa anatarajia akifika labda anakuja kujua kumbe ile gari ya kaka yake Rashidi sio ya Rashidi. Sasa anaona haya matarajio, anaona kwamba sio, inakwenda inavuruga. Lakini kitu kingine kibaya, kwa sababu katika matarajio hayo mtu anachowaza, lakini hatimaye mtu anashindwa kuwajibika. Unajua, uwajibikaji wa mwanaume kwenye familia pia unafanya kuleta ustahimilivu kwa mwanamke. Lakini sasa kuna mwingine kwamba anajua nimeshaoa, lakini haelewi, anaona ndoa ina mazonge mazonge, haelewi. Sasa inafika hatua kwamba anashindwa kumhimili mwanamke na mwanamke anaamua kuondoka, na mwanamke pia naye anashindwa kutimiza wajibu wake, kwa sababu kuwajibika ni kitu kimoja cha msingi na kikubwa mno kwa baadhi ya wanandoa ambao anashindwa kuelewa kwamba mimi natakiwa niwajibike vipi kwenye maisha yangu haya ya ndoa. Mwingine anaenda tu amechukuliwa, ameolewa, amepelekwa, lakini mwanaume anachotarajia kwamba mke wangu atawajibika.
Naam.
Kuwajibika vipi? Kuwajibika kumwangalia mwanaume ni kuwajibika, kuangalia nyumba ni kuwajibika, kuangalia familia ni kuwajibika. Lakini mtu mwingine mwanaume mpaka amwambie mbona hiki hujafanya, mbona kile hujafanya. Sasa matarajio ya mwanaume naye alikuwa anatarajia mke wangu akiingia ndani ya nyumba atafanya moja, atafanya mbili, atafanya tatu, hatimaye hakuna hata kitu kimoja. Kwa hiyo hiki kinaweza kuwa chanzo kikubwa cha watu kuachana kwa sababu ya matarajio na kutokuwajibika.
Naam. Naam, bila shaka anayazungumza mengi kwamba tuna matarajio mengi nje kabla ya kuingia katika mafungamano ya ndoa. Ukiyakosa bila uvumilivu, anasema itakuwa ngumu sana we kudumu katika ile ndoa. Twende kwake Bi Msafwari.
Kwa kweli mimi hata wiki iliyopita nilikuwa nimeelezea watu yani siku hizi watu wanaachana kwa haraka, na kule kuachana kwa haraka sioni kama kweli haya ni mapenzi ya ule upendo watu wanaoana. Naona kama watu wanaenda kuishi pamoja kwa jambo ulikuwa unafuata, kama labda ni mali uliona ama ni kazi mwenzako anafanya mahali ambapo ukaona kama pale huyu mtu akinioa nitafanikiwa zaidi, lakini si yale mapenzi ambayo ninaelewa kama umempenda mtu waweza kumvumilia mwenzako kwa shida, kwa mfano hata kama ni kwa ugonjwa ukamvumilia mwenzako na ukastamili ukijua kwamba hii ni shida ambayo imeingia kwa muda na itaisha, badala ya kuvumilia katika ile hali ambayo inatokea unakuwa unamzungumza mwenzako kwa njia mbaya. Nataka kuambia wanandoa, hata sisi tulikuwa wazee, tulianza ule umri wa ujana mpaka tukawa wazee, si kwamba tulikuwa hatukosani, tulikuwa twapishana. Lakini tunapopishana, kwanza ukikaa ukifikiria kwamba yani Mwenyezi Mungu hapendezei ushinde na hasira kutoka asubuhi mpaka jua litokomee, utaona kwamba hii ni dhambi. Ukiona kama ni dhambi, mnaona afadhali msameheane na maisha yaendelee. Lakini unapokuwa kama hata hukumbuki neno lolote la Mwenyezi Mungu, Ndio sasa hapo kama ni kuachana mnachana, maanake hata hamumjui, hamwabudu Mungu, hamuelewi hino amri zake. Sasa mnakuwa tu ni vitu tu hata havielewekei. Lakini mnapoelewa amri za Mwenyezi Mungu mtaelewa na mtajua neno msamaha ni nini. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu huwa sipendi, lakini ninapoona jambo hata katika huu uzinifu, si usikie labda kitu ambacho umekiona mpaka ukaona hapa kweli kuna ukweli, ndio hapo unaweza ukaamua. Lakini mi naona kuna makosa madogo madogo ambayo watu wameachana, na hivi leo mtu anafikiria kurudi, lakini unashindwa utarudi vipi. Kwa hivyo yanapotokea yale, kama unaona kama ni madogo, ama hata sasa kama kulitokea kitu kikafanyika na mkao mmetengana, mkaona mmetengana kwa jambo ambalo hamulielewi na hauelewi lilitoka wapi, sameheaneni.
Naam.
Ukielewa kitu kinaitwa shetani, ujue huyu ni shetani ameingia, pigana naye, omba, ombea ndoa yako ili msitengane.
Naam.
Na kuuliza utaolewa na mabwana wangapi ama utaoa wake wangapi? Ukikaa ukifikiria kwamba hata nikioa bado tutarekebishana, utaelewa kwamba hapa afadhali tusameheane ila maisha yaendelee.
Naam.
Kwa hivyo kwa yale machache tusiachane wanangu, tuwe tunasameheana.
Sema kitu. Naam, kuna kizazi cha sasa Benjamin ambao anasema kama imekataa imekataa. Mtu anaingia tu anakuambia mimi simtaki tu kwa sababu anakuambia kwamba ile vibe uliyokuwa nayo imeisha, ama nikimwona na kama ambaye labda I made a mistake. Wanatumia maneno tu mengi, naona kwamba kama imeisha imeisha. Na wanasema kwamba yale mambo ya kizamani kwamba vumilia, atabadilika, atafanya nini, wanasema ni mambo ya mababu na nyanya ambayo sisi haya hatuwezi kuyafanya. Unawazungumziaje Benjamin Zulu?
Rashid, ndoa inayodumu haihitaji wepesi wa akili. Ati ngoma ya watoto haikeshi. Lazima uje pale na akili moja. Na hatusemi ndoa ni vita vya kijeshi, kwenda nchi zingine ukahatarishe maisha yako, labda utapigwa risasi. Tusifanye ndoa iwe vita. Ndoa ni ya kurahisisha maisha. Washikana na mtu mmoja, umuinua akikuinua. Lakini kuna uaminifu, kuna uvumilivu kwa yale changamoto za kimaisha. Tofautisha changamoto za kimaisha na changamoto za mtu anayekudharau, mtu asiyewezana na ndoa, mtu ambaye hajajikomaza kiakili. Rashid, isipokuwa kukomaa miaka niko na birthday, lazima nijisomeshe maisha. Mtu ambaye hajajisomesha kudhibiti hisia zake, kwa mfano, mtu ambaye bado yazungumza na wapenzi wa kitambo, ama mtu ambaye hawezi kukuambia ukweli, alificha ako na mtoto ama amepata mtoto kule nje, ama kila yuaondoka nje akiletewa majaribu tu yeye mwenyewe yuaondoka nje, anabadilisha msingi wa ndoa tuliyokubaliana nayo.
Na hapo hapo pengine nitakuuliza Benjamin, hapo nakwambia kuna yule mtu ambaye umemuoa, mmependana, mmeoana na amekuonesha kwamba anakupenda kwa moyo wake wote, kumbe lengo lake kuko ni tofauti. Apate tu mtoto na aendeza. Akipata mtoto anakufanyia makusudi makusudi ili mradi tu umwambie enda, kwa sababu alichokuwa anakitaka ashakipata. Sasa hapa utafanyaje kwa binti namna hiyo?
Huwezi mlazimisha ndoa, Rashid. Ndoa lazima tuitake sote wawili. Na kweli, kweli kuna wale waongo namna ile, lakini Rashid ni rahisi kuwasoma. Ni vile wanaume hatutaki kusoma wanawake, tunataka kuwasukuma tuwaingize tu kwa ndoa. Ukitaka kumsikiza mtu aliye na msukumo wa kuingia ndoa kwa njia rahisi, mara nyingi unaweza kumtofautisha, unaweza kumfahamu. Tunasema hivi, usiseme kwamba hakuna kuvumilia kwa sababu hautawahi dumu bila kuvumilia, lakini wavumilia matatizo ya maisha, hela zilizokuwa ndogo, bora tuko pamoja, twaelewana, tunashirikiana, tutavumilia shida zote. Lakini wewe ukiwa shida kwangu, ukianza kushirikiana na watu wa kwenu kuniliko mimi, ukianza kufanya mambo ya siri, kupeleka kuwekeza pesa kisiri, kuja nyumbani usiku, walewa ama wanisengenya na kina nani, ikiwa wewe ndio mateso yangu, sitavumilia. Lakini kama mateso yatoka kwa dunia, tutavumilia pamoja.
Naam, labda pengine kwa Miriam ndio swali moja ambalo watu wanasema, manake ni baadhi ya vijisababu vile vya kwamba labda wewe mwenyewe umempenda mtu, uko tayari kuvumiliana naye, manake ndoa zina mitihani. Lakini utakuta kwamba wale wazazi waliokule nje wanakutizama wana kwamba kweli mtoto wetu pale haustahili, yani tulichotarajia sio kile. Na kuna wengine wanabebwa na msukumo wa wazazi kwamba anaamua hata mimi nitaondoka. Miriam.
Hiyo Rashid, unajua inatokana na nini? Kwa mitazamo sasa ya wazazi.
Lakini inategemea wewe, mzazi ana mtazamo wake na wewe una mtazamo vipi, na wewe unaweza ukaubeba mtazamo wako ukaenda kwenye usahihi ambao sio negative positive, ukaupeleka kwa mzazi na mzazi anaweza akakuelewa. Lakini kama wewe utakuwa kitu kimoja na mzazi, hapo kikweli kabisa ndoa si rahisi kuweza kudumu. Lakini unajua kuna baadhi ya watu Rashidi, mtu anaingia lakini picha ya ndoa bado haijampa. Hii ni elimu kubwa sana kwa mabinti ambao wanaochipukia wanaingia kwenye ndoa. Ndoa ina wigo mkubwa sana, lakini kuna wengi wanaingia, anaingia na neno ndoa lakini kichwani iko girlfriend na boyfriend. Unaweza ukamwona mtu ana miaka 40 lakini bado hajapevuka kiakili kuweza kusimama katika misingi yake ya ndoa. Na ndio maana nilizungumza hata wiki iliyopita Jumamosi kwamba utashi, uelewa wa watu huwa ni mdogo. Hata baadhi ya wanaume, unaweza ukamwona mwanaume amevaa suruali, amependeza, lakini uelewa wa ndoa kwake ukawa ni mdogo, tofauti na uelewa. Kweli ana uelewa wa darasani, amesoma, ana uelewa wa kufanya kazi vizuri, amesoma, ana uelewa wa kuongoza kwenye maisha, amejenga nyumba, amenunua na magari na ni tajiri, lakini kuibeba ile ndoa na kuifanyia kazi, kuna watu wana mioyo midogo, si rahisi ndoa ambavyo wanavyoweza kuifikiria. Kuna mtu anakwambia mimi sikujua kama ndoa huwa iko hivi. Na ndio maana unaambiwa lazima umsome mwanamke, umjue huyu mwanamke, kwa sababu sisi wote wanawake ni mama mmoja baba mmoja, na wanaume wote ni mama mmoja baba mmoja, tumetofautiana kidogo tu. Kwa hiyo lazima umsome mwanamke, umjue kabla hujaingia kusema sasa mimi naingia kwenye ndoa, kwa sababu mwanamke anaweza kukuambia akakukaraisha tu, akakwambia kwanza hata hawa watoto niliozaa sio wako, lakini kumbe ni wakwako, ila kuna kitu ulimkera.
Naam. Naam.
Sasa lazima umsome mwanamke. Na mwanaume anaweza kukwambia kwamba kwanza mi najuta kwa nini nilikubali kukuoa wewe. Kwanza nililazimishwa tu na rafiki yako. Kumbe ni ile lugha ya mapishano. Kwa hiyo lazima kuna watu wakae chini waisome ndoa, alafu ndo watoe maamuzi ya kuingia, ili kuepukana na haya ambayo kwamba tunayoangalia ni mambo gani yanaweza kuachanisha watu. Ni kwa sababu wengi kuto kuijua ndoa na kuto kuisoma ndoa na kuto kuitambua ndoa.
Sam.
Nazungumza hivi Rashid, mimi niko kwenye ndoa miaka 33. Kwa hiyo hata mtu anaweza akasema Mariamu anatoa elimu kwamba niko kwenye ndoa miaka 33. Sifikiri, siwazii kuachwa kwa sababu ninaijua ndoa na nimeisoma ndoa. Kwamba leo nikirudi namkuta mume wangu simuelewi, ana rangi ya blue, ana rangi nyeusi, lakini nitatumia lugha gani ili niweze kumuelewa na aweze kunielewa, ili tuende sawa, ili tuende pamoja.
Naam. Semi kitu.
Kwa hiyo sisi lengo ni kujenga.
Naam. Naam, naona Miriam anasema miaka 33 katika ndoa. Kwa hiyo anachokizungumza si kwamba angekuwa amekifanya kurupuka tu miaka ya nyuma, ingekuwa pengine ashaachana na mume wake. Kwa kuna uvumilivu, kuna kumsoma mume na mke pia vile vile amsome, ama mume pia amsome mke wake. Bi Msafwari, nitakupa swali moja ambalo pia nitataka Benjamin alijibu. Kuna wale ambao wanaweza amka akasema kwamba mimi yani nimechoka tu, na akiuliza anasema sina sababu, anasema haja nikosea, lakini mimi basi. Inawezekana kweli mtu akasema basi bila sababu. Wako wanakuambia tu mimi mwenyewe
Lazima kuna kitu kimemsinya mahali, lakini kama anakwambia basi, hailazimishwi. Hakuna mtu utamlazimisha amesema basi alafu umlazimishe. Kama amesema basi haya na aende, manake sasa utamlazimishaje na yeye mwenyewe amesema basi? Na hakuna kitu kibaya kama wale watu wa kusema si kitu, hakuna neno, sina neno, nilisema hao ni hatari kwa usalama. Kwa hivyo ukiona mtu anakusumbua kama ni hiyo basi, yeye basi, kama amesema basi achana naye, manake asikutatize akili, manake kule ni kusumbua mtu akili kabisa tena.
semi kitu.
Kwa hivyo kama anasema basi haya na aende.
Naam, Benjamin Zulu, tumalizie. Nataka tumalizie. Kuna wale wanaopenda sura na umbile. Baada ya muda sura imechujika, umbile limepwaya. Bado akae naye tu.
Rashid, usitie sahihi ukiongozwa na hisia ama maumbile ama karisma ya mtu peke yake. Lazima awe na mtu wake wa ndani yuwa kupendeza wewe, anavyofikiria, anavyofanya maamuzi, Sana sana mnavyoshirikiana pamoja na jinsi anavyofaa kwa kukubeba wewe uende maisha unayotaka, unavyombeba hata yeye. Tukasema hivi, lazima kuwe na chemistry, akupendeze na kuwe na character, awe mtu mzuri. Ukikosa jambo moja utachoka pale baadaye.
Kwa sema usiangalie hizi maumbile umbile na nini.
Angalia, kwa sababu huwezi oa mtu ambaye hupendezwi naye. Lazima akuchechemshe, lakini lazima pia kuwe na undani wa utu unayekupendeza.
So kipi kinafuata kwanza?
Zote mbili.
Upende umbile ukajue tabia ama
Chukua zote Rashid, usiache moja, kwa sababu kama ana tabia nzuri sana, ndio hata viruka njia wana maumbile, hawana tabia.
lakini unayoona ya kwanza ni ipi? Kipi unaona cha kwanza Benjamin? Tabia, maumbile?
Kaka, angalia mtu aliye na maumbile kiasi, si lazima awe Miss World, anayekupendeza vya kutosha, lakini pia awe pia na utu wa kutosha, ndio uweze kumwamini.
Naam. Bila shaka wenyewe wanasema mapenzi huwa na falsafa ngumu kama vile wale watu wanaokuja kujifundisha kuendesha gari. Maana paka ufuzu ndio upewe cheti. Kwa hiyo lazima uiendeshe ndio upewe cheti, lakini kwenye ndoa hiyo hairuhusiwi ndugu yangu. Ni kwamba usubiri kwanza upate cheti alafu ndio ukajionee ndoa jinsi ilivyo. Hiyo ndio muhimu, na hapo ndio wengi wanashindwa kuvumilia, lakini ukifaulu hapo utakuwa umefaulu pakubwa. Lakini kama wanavyosema, kishuka mwingine atakaa, maanake mapenzi ni kiti cha basi, daima kikosi abiria. Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.